Tadei Kimario.
Weka karibu hivi namna hii.
Kwa majina naitwa Agustino Tadei Kimario. Point naweza kuongezea hapa kwamba rangi ulionayo ndio asili yako Mungu alikujalia. Tusitumie cosmetics.
Aha, safi sana, safi sana.
Yeah, kwa kuongezea hapo mpigieni tena makofi. Rizika. Rizika na rangi ulionayo, shape ulionayo na kila kitu. Usiende ukachonga. Mnamfahamu mtu mmoja aliamua kujichonga afanane na dada yake na akashambuliwa na makansa mpaka akafa. Yaani hajalizika alivyo, anataka afanane na dada yake. So wewe usiwe hivi. Niwapokee hapa mbele tu. Number 1.
Dada Amina.
Kwa majina naitwa Godlava Kuesa. Mbele yenu ni group namba 1 na tunaenda kuwasilisha kile tulichojifunza tulichofundishwa hapa na walezi wetu.
Weka.
Maigizo matatu yaliyokuja hapa mbele yetu. Igizo la kwanza lilikuwa linahusiana kuhusu ujamaa na kuelewana kwa yale waliokuwa wanaongea, kwa sababu walikuwa wote wakiongea walikuwa hawana uelewano. Baadaye akaja mtu mwingine akawasimamisha ili waweze kuelewana vizuri kwa yale waliokuwa wanaongea. Kwenye igizo la pili ni kuhusu maisha, ni kuhusu maisha ni nini. Kuitafsiri hiyo maisha ni nini ni jinsi kwa hiyo unavyoishi ndani ya, yani jinsi unavyoishi kidunia kwa ujumla. Kwa hiyo utaitafsiri maisha kwa jinsi wewe unavyoishi. Kama unaishi vibaya, unaishi vizuri, mtu anaweza akasema mimi naishi na maisha magumu kwa sababu yupo katika hali mbaya. Kwa amejiweka kabisa akilini kwake ana maisha magumu kwa sababu ya hali alionayo. Na mwingine anaweza kusema anaishi maisha mazuri kwa hali alionayo, kwamba yuko vizuri na anafanya kazi kwa ufasaha na kwa bidii zaidi. Kwa hiyo yeye atatafsiri maisha yake kuwa maisha yake ni mazuri. Na pia kwenye maisha ni nini, kuna igizo la pili lilikuwa linahusu kuhusu zawadi ya maisha. Igizo hili tumeona kuwa mtoto alipewa zawadi na baba yake na aliambiwa aitunze kwa kuwa yeye ndo alipewa kipaumbele kuliko watoto wengine pale kwenye familia yao. Yeye ndo alithaminiwa kuliko wengine, akaambiwa atunze zawadi yake. Lakini akaja rafiki yake akampotosha na akampa ile zawadi, mwisho wa siku akaiharibu. Ila zawadi ya maisha inabidi uitunze ili maisha yako yawe kuwa bora mbeleni. Na tumejifunza hilo kupitia Zaburi 127 mstari wa 13. Asanteni.
Pia ya pili, ushirikiano ni muhimu katika maisha. Na pointi ya pili ni kama ifuatavyo: kujitambua na kujikubali. Pointi ya kwanza inasema unatakiwa kujua wewe ni nani, una thamani gani, kipi unaweza fanya na umeumbwa kwa jinsi gani na uwezo wake. Pointi ya tatu, wewe una umuhimu. Nasema Mungu kakuumba wewe kwa makusudio yake. Mwisho.
Asante.
Naomba.
My name is Matthew Mashere. Me and my fellow group members, we came here to explain what we have learned here. The first thing is socialism. In the first act which we have learned here, there are the two people, they are friends, but they came from different places, so they came to meet at once. It's the same just like all of us, we are all strangers, but all of us, we came together, and now some of us were friends and we already make up. The second thing, never judge yourself by your weakness. You have to not judge just because maybe you are fat, thin. You should never judge because you may see you are lucky and other people have worse things. Maybe their legs are too big.
Maybe after birth they died. So you should not judge yourself and be thankful to God. The third thing, good communication and cooperation. When you are talking to your friends, you should not talk together. You should wait each other to talk. Maybe one to talk, then you listen, then the other to talk. Just like how you are talking to your parents. I mean, when you're with your parents, you don't talk together. You talk at once. The fourth thing, betrayal. As the other act which was played here, the friend gave the gift to the other friend and betrayed her. So when you are friends, you should not betray. You should be thankful and you should not break another person's property because maybe the other have tried each and everything to get it and now you are ruining it. The fifth thing, kudhamini fursa zilizopo. Lazima you must cherish anything and you should have to cherish it and you should respect other people's. Thank you.
This is the group number 4. Hebu wapigeni tena makofi tena zaidi na zaidi na zaidi. Ndio haya. Aha, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ivan Akwilini Sinai. Mbele yenu ni group number 2. Tuta present tulichojifunza. Ya kwanza, nothing is impossible. Mungu ametuumba sio kwamba tuje tuteseke duniani, na aliahidi katika neno lake kwamba atatulinda kama mboni ya jicho lake. Pia katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 7 verse 7 kasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni hodi mlango utafunguliwa. Cha pili, how you see yourself determines your life. Mfano katika masomo, mfano mwalimu akifundisha topic ukisema kwamba hiki mimi sikiwezi, sikielewi. Hivyo hivyo katika mtihani, hata kama umesoma namna gani, ukiingia utaingia na ile hofu kwamba jambo hili siliwezi, itakupelekea usahau vile vichache ambavyo ulisoma na kuvielewa. Kwa hiyo katika maisha yako unatakiwa ujiamini, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya makubwa hapa duniani. Cha tatu, you are created in the likeness and image of God. Hii inaproviwa katika kitabu cha Genesis chapter 1 verse 26 inavyosema, let us make mankind in our image and likeness. Asanteni.
Asante. Bado. Bado ongezeni makofi. Hawa jamaa wakali. Za Bible ziko kichwani. Simuongeze makofi jamani. Ah, great. So, no wonder ulikuwa chairperson na chairperson uliongoza vizuri group lako. So, tuwapigie tena makofi kwa kufanya vizuri. Asanteni sana. Mpaka mbele ilisharudisha.
To give you a quote that we want you guys to go out with it today to your parents, but also at home. So the quote says that it's from Saint Teresa. She said that prayer speaks louder than voice, and actually words are not needed. Thank you.
Thank you so much. Sasa hawa tu. Thank you so much. God bless you. Haya. Number 6.
Leo tutafundishwa kuhusu eye contact. Tunaona kwamba kijana mmoja ametoka Marekani, kijana mwingine ametoka kijijini huko. Walivyokutana huko wakaanza kuzungumza, yani wakawa hawaelewani. Akaja mtu mmoja kuwastofisha ili waweze kuelewana, hatimaye wakaelewana. Na igizo ya pili tunaona kwamba baba na mtoto. Baba alimwita mtoto kumpa zawadi ya maisha, lakini mtoto akaamua hiyo zawadi Aliambiwa atunze, yeye hakuitunza, akaamua kupeleka shuleni. Tunajua hata huko shuleni hizo changamoto zipo. Akapeleka shuleni, akaanza kuambia wanafunzi wenzake, kwa marafiki zake, marafiki wenzake wakamsaliti mpaka hiyo zawadi ikakuwa imeishia hapo. Na sasa tunaenda kusema tulivyojifunza leo sisi hapa.
Ndio.
Tunaona hapa point ya kwanza, kujitambua na
Bye.
kujikubali. Na point ya pili tunasema mimi na pekee. Ya tatu, mimi na wathamani. Ya nne, nimeungana kwa ustadi. Nimeumbwa kwa jinsi ya kupendeza. Kujitengeneza biashara katika opportunity uliopewa. Je, unajitambua?
Aha.
Kujiamini kwa kile unachokifanya.
Yes.
Na ya mwisho tuna kwenye maisha ni nini na zawadi ya maisha, Psalms 127 verse 3. Children are blessed by Lord. Na pia tunapaswa kuwa na tufanye ushirikiano, sio kama ilichotokea kwa ile igizo ya pili. Chochote unapopewa zawadi na wazazi unapaswa utunze, kwa sababu yule mtoto alikuwa anajiona yeye, kwa sababu watoto wake wadada zake ndugu zake hawajapewa, yeye akapewa akatumia.
Wametusaidia.
Good afternoon, everyone.
Good afternoon to you.
This kulingana na alichokielezea mkubwa wetu hapa kabla, nilipata taswira in which it covers all of us here. It's never judge the book by its cover.
Hii inamaanisha na muonekano wake, cause hujui hizo her background mpaka imempelekea hivyo. Let me give you one scenario. Kuna mtoto ambaye she was very poor na alikuwa anasoma high school. This I knew it from NSA. Huyo mtoto, she was very very poor. Sasa alikuwa akienda shule, she didn't have money to buy food in the school canteen. Kwa their friends walikuwa wanamtesa sana and they were like scolding her. Walikuwa na, "Oh, she's very poor, oh, she's kind of disgusting." Hivyo. Sasa alikuwa hapati ile confidence ya ku stand, kuwa confident na kusoma, listening to teachers and everything. Ikaja baadaye there is this guy alikuwa anajiita Baji, kwamba yeye alikuwa yani ndo anawacontrol wenzake kuwa do this, nenda kamscold yule, I'll give you something, cause he was rich. He was rich.
Kuwatesa watu maskini shuleni. Then there was a day alikuwa na hela, then alipokuwa anatoka aende canteen kununua chakula, akavamiwa, like alikuwa ameshachukua hela yake. Then that poor girl akaenda kwa wale thugs akawaomba ili aweze akarudishiwa ile hela, aweze akamrudishia yule rich boy. Kweli wale thugs walivyomwona, but they were kind of cool men, akachukua ile hela wakaenda akamrudishia. Kumrudishia, akaenda akamwambia, "You are always scolding me kwa sababu ya umaskini wangu, but look now, nimeweza kusaidia kuchukua hela yako kwa wale thugs na nimeweza kurudishia hela yako." Then alijihisi guilty sana, kwa nini nilimtesa yule alafu leo amekuja kunisaidia. And since that then alikuwa anasaidiwa na yule kaka. Wazazi wake walivyofariki yule msichana, yule kaka ndo alikuwa amemuomba baba yake na baba yake ndo alienda kumadopt. Kwa hiyo kulingana na hii scenario, ninawashauri msijudge mtu yoyote alivyo or anything huko streets, kwa sababu hujui even one day atakuja kusaidia. Thank you.
So, hili group linaonekana limebarikiwa sana, lina watu wa pekee sana. Basi tuwapigie makofi wakati wanarudi, na nawashukuru sana. Thank you so much.
But we can summarize.
First one is we learn to be confident. In this daily life and the way we are right now, without confidence you won't reach anywhere. So you should explain your thoughts and be wise for your happiness. Then kujielewa na kujitambua. Then we have the third point, kusikilizana and kushirikiana.
Aha.
Yeah, greetings to all. Yeah, my name is Deogratias Charles. Yeah, nipo hapa mbele yenu kuja kuendeleza lessons ambazo tumejifunza katika siku hii ya leo, kianzana namba 5 ambayo inasema kujilinganisha na watu waliofanikiwa mbali kimaisha. Yeah, katika point hii sawa, kuna kujilinganisha, ila unaangalia na mtu unayejilinganisha naye. Kwa mfano, unaweza ukawa unajilinganisha na maybe msanii kama Diamond, ila ukiangalia mwenendo wake na wako ambao unataka uwe kama yeye ni tofauti, kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Ila ukijilinganisha na mtu ambaye unaona kabisa anachofanya na unachofanya vinaenda sambamba au sawa, inaweza kusaidia katika kimaisha. Kwa hiyo point kama hivyo nakwambia kama jilinganishe na mtu ambaye unaweza kuona anaweza kuwa na manufaa katika maisha yako. Yeah. Kielekea point ya 6, kuna kujithamini, valuing yourself. Ya mara nyingi watu wengi, ya hata mimi mwenyewe huwa kuna muda valuing myself inakuwa ni ngumu. Kwa katika ushauri kwenye valuing yourself, don't value, yani usijipandishe hadhi kikubwa wala kujishusha sana, maanake kote kunakuwa kuna changamoto. Ukijipandisha sana kuna vitu vinaweza kutokea vibaya, na ukijishusha mara nyingi unaweza ukawa unapondwa na watu, unasema vibaya. Ila ukiwa katika sense ya normal, umekaa ni cool guy, mtu ambaye ni mtu wa watu, unaongea na watu hivyo, una interact confidence kwa wingi, inakuwa inakusaidia katika maisha. Ya ukienda point ya 7, kujiepusha na makundi mabaya. Ya hii ni most common kwenye schools zetu tofauti, ya unakuta kuna makundi tofauti ya watu ambao kuna makundi mazuri, makundi mabaya, makundi ya kawaida, ila kuna muda mwingine kuna mchanganyiko wa watu. Kwa hiyo katika kuwa hivyo inabidi kwanza kabla kujiunga kwenye kundi fulani, inabidi kwanza ufikirie mara mbili. Je, nikijiunga hapa nini ninachoenda kupata au nini ninachoenda kukosa? Je, nitapojiunga hapa naenda kuwa na faida nzuri au naenda kuwa na faida mbaya? Kwa mfano umeingia kwenye kundi zuri, ya ukawa na hivyo una na watu mnashirikiana katika kufanya mambo mazuri. Kwa mfano kwenye kusoma mnaweza mkawa mnasoma mnafaulu, hata kama ukifeli unakuwa una confidence ile ambayo hata wenzako wakifaulu unaona kuwa nayo, kwa hata ukifeli unakuwa ni upo kawaida. Hata kwenye michezo pia, ukijiunga kwenye kundi baya, ukiona mwenzako kafanya kitu kibaya mkakishabikia, na wewe mwenyewe utakuwa ni una ile desire, hamu ya kufanya hiko kitu, na kinaweza kukuletea mambo mabaya. Kwa hiyo inabidi ufikirie jinsi ya haya makundi mabaya, jinsi ya kuepukana nayo. Ya point namba 8 ya to make better decisions, ya nishaongelea kama decisions inabidi ziwe nzuri. Ya kama wewe unaona kama decision nzuri kwako sio nzuri, unaweza kuwa na decision mbaya, ila kwa ushauri mkubwa inabidi uwe na decisions ambazo zinaweza kusaidia kimaisha. Ya point namba 9 na ya mwisho ya ni kuepuka migogoro. Ya hii point naelezea kwa scene number 1 ambayo tumeiona hapa, ya ambayo ilionyesha kama two guys who were friends they meet na akaanza kuongea, wanaongea pamoja, yani hawaelewani, wanaanza kuongea yani kama inataka ilete mabishano au conflicts, ila akatokea another guy ambaye aliweza kuwa separate. Kwa mfano ukisoma kwenye novels, anakuambia kama kuna conflicts ambazo zinakuwa zina evolve kwenye jamii, lakini kuna ule mtu ambaye unaambia kama ni suluhisho. Je, hilo suluhisho likaaje? Ya uliona agombana, ila akaja akaambia wanaweza kusikilizana. Ya kwa mnabidi muwe mnasikilizana na msipende kujibizana kwa sababu inakuwa sio vizuri. Asanteni pia kwa kumalizia, tumeweza kupata lesson zetu kwa one of our group member.
The lesson ambayo tumepata ni kuwa we should always be ready to listen and take time to reply. As was portrayed from the first scene pale, two people walikuwa na argue ambapo all of them, one of them alikuwa tuseme kama in terms of business unaweza kusema one of them was an international trader au businessman, ndio ambaye alikuwa anasema sijui anafanya shipping sijui huko Marekani, and another one was a domestic trader ambaye alikuwa anasema ndani humo tuseme kama within our country. So all of them were arguing ambapo one of them, one, yani all of them were not ready to listen to each other. Ambapo baadaye baadaye, to sum up as in the conclusion, they all had the same goal, ambapo one of the same goal was that they were ready to help each other. So the key point is that we should always be ready to listen and take time to reply.
Tuwapigie makofi ya kutosha. It's amazing group, eh? Asanteni sana kwa mambo mazuri mliotushirikisha. Tuna value kile ambacho mmekifanya. Mungu awabariki sana. Asanteni, naomba nipokee wakati wanarudi. Naomba tuwapigie makofi tena wakati wanarudi. Yes, thank you so much.